Anza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Yes, ni time nyingine tena tunakutana Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo unaenda kufahamu kile kingine kinachohusu entertainment ya Tanzania. Exclusive interview nyingine tukikutana na CheqBob from Dream City, mji wa Daudi, ni mji wangu sio? Tunakwenda kupiga story nyingi zinazohusu entertainment ya Tanzania. Mimi naitwa Isco Mswazi, respect kwako Maniga Draco behind the camera. Cha msingi ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata zile update zote zinazo drop kuhusu entertainment ya Tanzania. CheqBob, nimekwambia tupo Dream City katika mji wa Daudi ambapo tunakutana na CheqBob from Dream City. Check, mambo vipi bro?
Poa poa, vipi?
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Au sio?
Kama
Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo mengi yanayohusu game ya Bongo Flava. Kikubwa zaidi ni Maruani. Hebu tuanzie kwenye Maruani. Project ya Maruani ipoje sasa hivi kitani?
ya watu wameipokea vizuri. Wameipokea vizuri, mapokezi yake ni mazuri sana kwa sababu nimeenda hadi mkoani huko nakutana nayo, yani inafanya vizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Idea ya Maruani ilikuwaje? Kwanza tuanzie hapo.
Idea Maruani ilitokana na ni lifestyle yangu pia kutokea niko mdogo hivi nishaigi kuishi kijijini kwa babu mzaa baba. Kwa hiyo alikuwa na wake wawili. Kwa hiyo mke mdogo alikuwa na tabia ikifika mida ya jioni akiona anapika chakula cha ajabu ajabu hivi anajifanya anapandisha, anadai vitu vizuri. Kwa hiyo hiyo nikawa nimekuwa nayo hadi nilipokuja nikawa nafanya mziki, nikaona kwa nini nisimbe vitu ambavyo vimenizunguka. Yani unajua mtu unatakiwa uimbe vitu ambavyo vimekuzunguka, utaweza kuvimudu, utaviandika vizuri. Na ndio maana unakuta uandishi wa Maruani nimeandika utafikiri yani hivi iko kitu mimi ninacho wakati sina Maruani.
Kwa hiyo idea ya Maruani ni true story.
Yani true story, kwa sababu ni vitu ambavyo vimetokea huko maisha yangu ya nyuma ambayo
Okay, tumefunga mwaka 2018, ngoma ya Maruani imekuwa na impact kubwa sana. Plani za mwaka 2019 zipoje kwa CheqBob?
ya watu wasubirie, kwa sababu tushaongeaga kwamba tunafanya back to back. Kama hivyo nimeachia Maruani 2018 mwishoni na 2019 mwanzoni Young Dee kaachia project yake. Kwa hiyo hapa katikati pia na mimi natakiwa niachie mzigo mwingine, ndio hivyo.
Watu ambao pia wanafahamu ngoma ya Maruani, wamekufahamu kupitia ngoma ya Maruani, wangependa pia kufahamu ni kwa njia gani uliweza kukutana na Young Dee kwa mara ya kwanza.
Ya Young Dee nilikutana naye ilikuwa kwa Touch. Ilikuwa kwa Touch, mimi nilienda kama msanii na alikuwa kama msanii pale record label kwa Touch kipindi kile. Kwa hiyo nikakutana naye pale, tulikuwa tuna ushikaji lakini kazi ndio ikatufanya tuwe washikaji na hadi hapa tulipofikia ikawa hii Dream City. Yeah. Kwa hiyo kwenye zile session tulikuwa tukikutana, akifanya kitu mimi nafanya kitu, akaja kugundua kwamba mimi na kitu fulani tunaweza tukafanya tukatengeneza kitu kikubwa. Yeah.
CheqBob, unapomsikia mtu yoyote anamzungumzia vibaya Young Dar es Salaam, action gani ile utaichukua?
Yeah, inategemea kama huyo mtu anamuongelea Young Dar es Salaam, yeye kama yeye wana issue zao person, siwezi kuingilia, lakini kama atafikia hatua ya kuongelea Dream City ndo naweza kuingilia, kwa sababu Dream City singekuwepo bila mimi, umeelewa? Kwa hiyo kama ataiongelea Dream City lazima nita mind.
Utampandishia maruhani au
Nita mind tena, mtu asithubutu, yani asije akathubutu mtu kuiongelea Dream City vibaya. Kama wana ugomvi wao yeye na Young Dee, kama Young Dee fresh, lakini kama akiingilia kwenye Dream City hiyo asithubutu mtu yoyote, yani naongea asije akathubutu mtu yoyote,
utampandishia maruani mzee, au ndo utampa tu kichapo?
atakuja kuona kiti ana moto gani. Yeah.
Ya bwana, mtu yoyote asisubutu kuiongelea Dream City. Kama una issue yako person na Young Dar es Salaam, CheqBob atasimama pembeni, ila ukiingilia Dream City utaona maruani yake. Cha msingi ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Wakati napitia kwenye YouTube channel yako kwa ajili ya kucheck video yako ya Maruani, nikakutana pia na comment pale ya wadau wanasema kwamba idea ya Maruani pengine ilikuwa ni idea kutoka kwa Young Dee, ikizingatiwa kwamba Young Dee alikuwa na mahusiano na baadhi ya ma celebrities wa Bongo ambao inasemekana kwamba lifestyle yao ni moja kati ya idea pia ya Maruani, kwamba life yao ilikuwa inaendana na style ya Maruani.
Hamna, idea ya Maruani ni yangu mwenyewe na nimeiandika mimi yote.
Yani nilikuwa natakiwa niimbe mimi yote hadi vile vipande ambavyo ameimba Young Dee. Sema nikaona kwa nini tusifanye, kwa sababu nilikuwa namsikia kisound pale ile sehemu kita nataka Ferrari, kita nataka buga, nikaona yeye akiimba ana sound vizuri. Kwa hiyo sikuwa mchoyo wa kusema kwamba eti nianze kusema naimbe mwenyewe peke yangu kwa kuwa nimeandika mimi yote, hapana. Akakaa na kweli, si unaona ilivyotoka ngoma imekuwa kali. Yeah.
Ukiachana na wasanii wengi ambao wanakuwa karibu na Young Dee, ambao pia wanakuwa karibu na Mr. T Touch pale kwa Touch Sound, msanii gani pengine CheqBob anatamani mwaka 2019 kufanya naye project?
Wasanii wengi sana, kwa sababu pale wanakuja wasanii wengi. Kwa hiyo na si yani, unajua kufanya ngoma na msanii ni kutokana na ngoma ambayo umeifanya. Usifanye ngoma tu na usiishi tu kufanya ngoma na mtu wakati bado hujapata kitu ambacho yeye anaweza kakaa vizuri. Kwa hiyo mimi nikifanya kitu ambacho nahisi mtu fulani akikaa atakaa vizuri, namuweka mtu yote, msanii yote, hata sio ambaye, hata kama haji pale kwa Touch au kama hata kama ana ukaribu na Young Dee. Mimi nachoangalia kwamba je, hiki kitu nilichokifanya hapa kija kukaa mtu fulani itakuwa kitu kizuri, basi ni hivyo tu.
Okay, tunakushukuru sana CheqBob. Tumepiga story nyingi zinazohusu ngoma ya Maruhani mwaka 2019, pia plani ni nyingi sana. Hebu ongea na wale mafans sasa ambao wamekupa support sana kwenye ngoma yako ya Maruhani mwaka 2019, mambo gani pia wayasubiria kutoka kwa CheqBob?
Yeah, nachoweza kusema kwamba hii ndo kazi yangu ya kwanza kutoka Dream City. Kwa hiyo wasubirie kazi zinazofuata, ila nawaahidi na mipini mikali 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 na surprise na zawadi kubwa sana kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo naomba wanipokee na wasiwe na hofu na mimi kabisa, yani wakae upande wangu, waamini sitokuja kuwadondosha. Mzigo ndo huo, unaweza kwenda kucheki YouTube na mtaani ndo kama hivyo umesambaa. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, bila wao mimi siwezi kufika sehemu yote, kwa hiyo nahitaji support yao kubwa.
Okay, cha mwisho sana, hebu wakumbushe kidogo ile ngoma ya Maruhani.
Kita napenda kukaa viti virefu vya baa, apendi ugali na daga. Kita napenda mapiza mabaga, anadai shopping Dubai na Ibiza, kusakata rumba, kuselfie na wachumba, kukutana na Messi Lebuba. Kita nataka Ferrari, Kita nataka Bugatti, hataki kuku mbuzi wala ng'ombe, anataka demu mkali. Yes sir.
Yeah, bwana, cha msingi ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata update nyingi zinazohusu entertainment ya Tanzania. Maruhani kutoka kwa CheqBob, ngoma kali sana ambayo inafanya poa sana pia.
Ah, oh, jamani sitaki kuoa mpaka nijue. We Dula nkijua kabila ndo ntajua. E bwana, wananiita Dudu Dulla Makabila, King of Singeli, mtoto mdogo pesa nyingi. E bwana, usiache kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi, au sio? Mama, bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauliza utatoa utoi? E bwana, usitoke mzee.
Konki, Konki, Konki Master, unatazama Jicho la Uswazi. Hapa ndio utapata good news za ukweli kama kawaida. Hala.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.